Uhali gani, nikukaribishe katika Viwanjani ambapo ni kila siku ya Ijumaa tunakutana saa 3:30 usiku mara tu baada ya kutazama Mshike Mshike Viwanjani, tunakutana kwenye kipindi cha Viwanjani. Mimi ni Pascal Kabombe, nikukaribishe sana. Leo tuna mengi yanayohusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko hapa na Walter Harrison pamoja na James Samuel. Kwema jamani?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Salama.
Safi kabisa.
Wenger out. Maana ndo habari kubwa kwa sasa dunia nzima.
Ya, baada ya miaka 22 hatimaye ameweza kung'oka, na ilikuwa
Ameng'oka, atang'oka.
atang'oka kwa sababu ni mwishoni mwa msimu tu, baada ya msimu kumalizika.
Anaweza akabadili mawazo pia. Kwa hiyo inawezekana, licha ya kwamba ni taarifa ambayo kuna baadhi ya watu hawapendi kuisikia.
Anaweza akaja.
Mtu kama Michael Malue ukimwambia kwamba msimamo wa wake coach Wenger umebadilika, mnaweza mkagombana.
Japo kuna wengine wamependa.
Watu kama yeah, Chazi Linkwanga pia ukimwambia kwamba bwana Wenger bwana
Chazila.
Kabadili maamuzi.
amebadilisha msimamo, yuko pale. Is there to stay.
Hata Bayo
Justin Bayo na
Mohamed.
Naam, tutakuja tutalizungumzia kwa kina swala hilo hapo baadaye baadaye, lakini kwanza twende kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola ambapo Tanzania ilishiriki na ilikuwa na washiriki wachache sana, wakati nchi nyingine wakiwa na washiriki 50, 100 mpaka 200. Sisi tulikuwa na washiriki ambao hawazidi 10, na kutokana na hivyo hatujapata chochote kwenye michuano hiyo. Tumsikilize hapa mkurugenzi wa michezo kwa serikali Bwana Singo, nini anaelezea.
Ni washiriki wa mashindano ya Jumuiya ya Madola wakiwasili leo mara baada ya kufanya vibaya katika mashindano haya. Ni nini hasa kilichotokea? Basi tupate fursa ya kuwasikiliza wenyewe nini hasa kilichojiri nchini huko.
Wenzetu wanajiandaa mapema mno. Kwa mfano hivi tunavyoongea, wenzetu wameshaanza maandalizi ya Olympic. Hivi tulivyomaliza, wenzetu wanaanza maandalizi ya mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayofuata ambayo yatafanyika Birmingham. Lakini vile vile nilichojifunza kingine ni lazima tuangalie ni michezo gani tukiipeleka tunaweza tukashinda. Kuna michezo nimegundua kwa kweli tutafanya kazi ya ziada sana mpaka kuja kupata medals. Lakini kuna michezo naona kabisa medals zipo, ni kuweka mikakati vizuri.
Mbali na hayo, tumeona kwamba kuna mchezaji wa table tennis ambaye hakufanikiwa kurudi naye. Nini hasa ambacho kimemfanya kukimbia kambini, na kama viongozi mlifanyia kazi gani?
Nia ya kukimbia anaijua yeye. Kwa nini amekimbia anafahamu yeye. Tulichokifanya sisi tuliripoti polisi, na polisi ya pale wanaendelea kufanya kulingana na taratibu zao, lakini pia tuliripoti nyumbani huku. Kwa hiyo hicho ndio kimetokea, na pale wana sheria zao, wanasema kulingana na sheria zao mpaka sasa mchezaji yule hajavunja sheria kwa sababu ana visa yake mpaka mwezi wa 5. Sasa wanasema once itakapofika mwezi wa 5 sasa ndio atakuwa amevunja sheria, kwa hiyo polisi wataanza kulishughulikia hilo swala kama criminal.
Tujifunze, manake kuwe na matayarisho, isiwe ile ya udanganyifu kwamba mimi nimefikia viwango. Lazima wachezaji wajue, wawe tayari kuona kwamba wao wanakwenda kushiriki kuiletea sifa nchi au kupata medali au kufanikiwa. Kwa hivyo mafunzo ni mengi. Kwanza viwango vya michezo vipandishwe, tupandishe viwango vyetu vya michezo ili tuiane na wenzetu.
Sasa hivi wenzetu wameanza mazoezi tarehe 16 mwezi wa 4 baada ya mashindano ya kumalizika ya juzi, na wameshaanza kwa ajili ya mwaka 2022. Sio kwamba wameanza, inawezekana tayari wao walishakuwa na mafunzo ya kuendelea, endelevu. Yani walishakuwa na makambi mbalimbali kwa under 20, under 17 na vitu kama hivyo. Sasa na sisi vile vile tujaribu kujiweka hivyo na kujiweka hivyo, jamani, michezo hii bila kuwekeza medali hatuziokoti.
Kitu kilichosababisha nishindwe, kulikuwa kuna hali fulani ya joto sana, na mimi kumbe mwili wangu ulikuwa una pungufu wa maji. Kwa hiyo nilipofika kilomita 39 nikaanza kuona hali inaanza kunibadilikia. Lakini tayari nilikuwa niko kwenye motion nzuri na nilikuwa tayari nishaacha gap la watu, ndio maana tayari nikishafika nafasi ya tatu. Kwa hiyo nilikuwa nang'ang'ania na nilikuwa na uhakika kama ningekuwa mwili ingekuwa hivyo comfortable ningeweza kushika hata nafasi ya pili, kwa sababu ile mtu wa nafasi ya pili hakuwa mbali.
Kwa hiyo tulichokifanya ni sehemu ya ugumu, lakini tumepambana. Hapo tulipofikia ndipo uwezo wetu ulipoishia. Kwa hiyo mapungufu tumeshayapata na tunafanyia kazi kwa sababu ya kurudi, kwa sababu mashindano si haya tu, yapo mashindano mengi. Yale mashindano ni makubwa sana, lakini kwa uwezo wa ile kambi ya muda mfupi hatuwezi tukagain kitu, ila kwa sababu tumesha kwenda tumesoma kitu cha mafunzo yale ambao mambo yale ambayo tumeyapata, tunafanyia tu kazi.
Nilipata changamoto kadhaa kabla safari yangu. Sponsorship nilikuwa nahitaji sponsorship lakini sikupata. Kwa hiyo nilipopata sponsorship nilipata miezi kadhaa kabla hata mashindano, kabla ya kusafiri kwenda kwenye mashindano.
Yani nina hakika kwamba sponsorship ningeipata tangia zamani, ningeipata kama miaka miwili, mwaka mmoja, at least hata one whole year kabla ya kusafiri ningefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii nahisi ni changamoto, na ni kwamba tu yani ndio imenifanya ni wenzangu wawe more prepared kuliko hata mimi.
Sababu nyingi zimeelezwa na washiriki hawa ni kwa nini wameshindwa kufanya vizuri katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Kazi kwenu vyama pamoja na serikali kuhakikisha kwamba mnaandaa wachezaji hawa vyema wanapotaka kuondoka, basi wakati wengine wanaporudi waweze kurudi na medali. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Nimekupata vizuri. Mwenzetu ni Timzo Karugiro, alikuwa akiweka mambo sawa sawa pamoja na kufanya interview. Kuna mambo matatu nimeyapata kutoka kwa mkurugenzi Singo. Nasema wenzetu kwanza wanajiandaa mapema. Sidhani lakini kama siku tumezuiwa kufanya hivyo, lakini anasema kuna michezo mingine kupata medali ni ngumu. Kuna mingine ndio inabidi tushiriki. Lakini cha tatu kuna mchezaji kuondoka kambini. Kwanza tuanze na hili kwamba wenzetu wanajiandaa mapema. Sisi shida nini?
Na hiyo ndio maswali ambayo unaweza ukajiuliza na usipate majibu, kwa sababu ukiangalia yeye anatoa sababu ya wenzetu kujiandaa mapema. Si tulikuwa wapi wakati wenzetu wanajiandaa? Nakumbuka wakati timu ya riadha ilikuwa iliweka kambi kule Arusha nadhani. Mwenzetu alitumia taarifa na tuliona hali halisi ya kambi jinsi ambavyo ilikuwa. Haikuwa kambi ambayo ilikuwa ina reflect kwenda Gold Coast kwenda kuchukua medali. Kwa wenzetu jinsi ambavyo wanajiandaa na kwa jinsi ambavyo tunafahamu na kwa jinsi ambavyo mkurugenzi mwenyewe yeye amekiri, ulikuwa huoni kabisa nafasi yetu ya kwenda kupata medali. Kwa hiyo kama wenzetu wanajiandaa mapema, nini kinatushinda sisi kuweza kujiandaa mapema? Kwa hiyo tuna nafasi ya kujiandaa mapema, lakini michezo inaonekana haijapewa kipaumbele hicho cha kuweza kupewa nafasi au watu kuinvest na kuweza kuenda kushindana na wenzetu na kuweza kutoa medali. Kwa hiyo tutapiga mark time kila siku. Sidhani kama hii ni mara ya kwanza sisi tunaenda kushiriki michuano ya Commonwealth au michuano yoyote ambayo ya Jumuiya ya Madola, Olympics. Tumekuwa na kauli zile zile pindi ambapo timu zinaporudi hapa. Hatukujiandaa mapema, hatukujiandaa vizuri, hatukuwa na wadhamini ambao wangeweza kuhakikisha kwamba kambi inafanikiwa. Kwa hiyo hayo maneno ambayo yanatokea kila siku, ifikie wakati ambapo sisi tutaona tutakuwa na kitu kingine ambacho tunaweza tukaja mbele ya Watanzania tukakizungumza. Investment ifanyike ya ukweli pindi ambapo timu hizi zinaandaliwa, lakini pia hata idadi ya washiriki ambao wanaenda huko. Yusuf Singo tumemsikia mkurugenzi wa michezo huyo akiwa anazungumzia juu ya aina ya michezo ambayo inaweza ikatupatia medali. Kama tayari amesha identify, tuwekeze kule ambako anaona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa sisi kuweza kupata medali, halafu investment ifanyike, waandaliwe wachezaji wa kutosha, halafu tuone tuende kule kama tutaweza kupata medali. Ukiangalia Australia ambao ndo waliongoza kwenye medali walikuwa wana wachezaji takriban 600.
600.
Uganda walikuwa wana wachezaji takriban 200. The same kwa watu kama Kenya walikuwa wana wachezaji kama 200. Kwa idadi hiyo ya wachezaji ambao wanaenda wa michezo tofauti, lazima utegemee kuna kitu chochote ambacho wanachoweza kupata. Lakini ukiangalia kwa upande wa Tanzania, tulikuwa na washiriki 15 kwenye michezo minne tofauti. Kitu ambacho kwa hali halisi ilivyokuwa wakati wa matayarisho, hukuwa unaiona nafasi ya sisi kwenda kutoa medali. Kwa hiyo haya maneno tumezoea kuyasikia kila siku. Kwa hiyo nadhani ifike wakati ambapo kutakuwa na vitendo zaidi ambavyo vinafanyika kuliko maneno haya kuja kuambia Watanzania kila siku. Timu ziandaliwe vizuri, kuwe na investment ya kutosha kwenye hizi timu ya kuandaa wachezaji, kambi ziwepo za ukweli. Naamini utakapokuwa hayo yote yamefanyika, halafu ukienda kule ukirudi bila medali, tunaweza tukaanza kuwajaji au wanaweza wakaja sana wao wakatuambia kwamba tumeshindwa kutokana na ABCD, lakini tayari unajua kwamba kuna kitu tayari kilikuwa kimeshafanyika, investment kubwa ilikuwa imeshafanyika, na sisi kuna kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Kwa hichi ambacho kimetokea sasa hivi, sidhani kama kuna mtu anaweza akaenda mbele na akaenda kuwalaumu kwamba kwa nini hamjarudi na medali, kwa sababu kulikuwa hamna maandalizi yote ambayo alikuwa anafanya wewe uamini kwamba timu iliyoenda kule itarudi na kitu.
James, kuna mambo mawili hapa, pengine kama nchi tunafanyaje? Kwanza kuna michezo tunaambiwa tunaweza tukashinda, kwa maana hiyo kuna mingine hatuiwezi, kwa hiyo tunaiogopa, kwa hiyo wapinzani wetu wako wazuri, kwa hiyo na sisi hatutaki kushindana nao, tunatafuta ile milaini milaini. Lakini cha pili, tujitoe basi kwa muda mpaka tutakapokuwa tunajiandaa vya kutosha.
Mimi nadhani tuzungumzie hilo swala lako lilozungumza la pili. Hilo la kwanza naona ni sababu dhaifu. Vitu ambavyo havina hata mantiki. Huwezi kusema kwamba eti sisi kuna michezo fulani hatuiwezi, michezo fulani ulipeleka watu wa nini? Kama ulikuwa unajua afu wewe ndio mtu mkubwa upo pale kama kiongozi, una sauti na unaweza ukanani. Kwa nini ulipeleka watu waende?
Sema vibaya, haja identify ni michezo gani ambayo wao wanaiweza na ipi ambayo haiwezi. Lakini kingine cha pili, siku zote tumekuwa tukizungumza tu. Yaani tunazungumza tu vitu hivi. Yaani wanaondoka tu kwenye maandalizi. Nilikuwa najua tu binafsi hamna kitu chochote ambacho wanaweza wakafanya. Kikubwa hapa labda mimi naweza nikamzungumzia yule ambaye alifanikiwa kwenda, kuna hali fulani ikawa imeenda imemshinda akiwa
Kilomita 1.
amebakiza kilomita 1. Yule kuna kitu fulani unaweza ukasema, yani hata kama umekosa maandalizi mazuri, wanalalamikia kambi, sijui nini, muda, sijui nini. Yule alijaribu kwenda lakini ameweza kuzungumza kwamba hali ya hewa ilimtatiza. Alisema kule kulikuwa na nini?
Joto, kuna joto
Kuna joto, afu nyinyi maandalizi mnaenda kufanya wapi?
Arusha.
Arusha kuna hali gani ya hewa?
Baridi.
Sasa hao watu wako serious? Tunakaa hapa kudiscuss hao watu wako serious? Walikuwa hawajui hali ya hewa ya huko wanakwenda. Wameenda kufanya mazoezi kwenye sehemu yenye baridi, wanaenda kwenye mashindano sehemu yenye joto.
Inawezekana.
After ni stay, unakuja hapa unaanza kuambia watu kwamba kule kuna michezo hatuiwezi, mingine tunaiweza. Yaani ni kama watu walioenda picnic tu. Walienda kwa for leisure kuangalia wenzao wanafanya nini, wameenda. Sasa ile study tour walioenda imewasaidia, haijawasaidia? Kwa maelezo yao haijawasaidia. Kama wanakuja hivyo, mimi hilo namuona huyo mmoja ambaye yeye kazungumza na yeye hausiki kwenye maandalizi, hausiki kwenye kupick ni sehemu gani tunatakiwa tuweke camp. Hausiki, unasema wenzetu maandalizi ya Olympic wameshayaanza, jitihada gani mmezifanya? So hao wenyewe viongozi hawajui ni nani ama ni vipi wanatakiwa wafanye, ni nani ambaye anatakiwa kuwasaidia kufikia hapo. Sasa kama wewe ndio kiongozi wa msafara na unafahamu hiyo michezo, unasema wenzetu wameanza maandalizi sasa hizi, unamwambia nani na unamlaumu nani? Sisi ambao tunatazama kutegemea mtakuja na medali. Kama kuna kilio, kuna sehemu husika ambapo anatakiwa akaseme. Sasa sio mnaenda alafu mkirudi mmeshindwa ndio mnakuja kuanza kututajia changamoto. Mkiwa mnaenda muwe mnatuambia na changamoto kwamba tunaenda huku lakini changamoto ni hizi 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 na hii. Kwamba huku msitegemee kwamba kuna matumaini. Kama inashindikana, hicho ulichokisema ndio ingekuwa best option. Msiende tu, bakini. Haiwezekani kwenda kufanya kitu fulani basi. Na inaonyesha hatuko serious. Kama watu wanaweza wakawaingiza watu hadi 200, 100, sisi tunapeleka 15, ujue tu ni watu kadhaa ili ionekane basi na sisi tulikuwepo. Ili kuepuka haya mambo ya maswala basi na sisi tulikuwepo. Hicho kidogo mlichokuwa nacho pelekeni mkainvest kwenye sehemu nyingine. Au kama nguvu yake wekeni huku mwanze maandalizi ya Olympic ya mwaka huo unaokuja. Sijui mashindano ya madola ambayo yatafanyika Birmingham. Ndio mwanze sasa hivi. Sio unaenda afu unakuja kutuambia hapa kwamba kuna michezo mingine sisi hatuiwezi ila mingine tunaiweza. How comes? Wewe ndio kiongozi eti unategemea kwamba utakuwa
Walter, kwenye michuano ambayo Simbu alishinda, tuliona namna ambavyo kiongozi wa RT Gida Budai alikuwa anaenda kwenye zile points kwa ajili ya kuwapa wanariadha maji ili waweze kushusha ile hali ya joto ya mwili, pamoja na kwamba mji wenyewe haukuwa na joto hivyo, hali iliyomsaidia sana Simbu. Sasa kule kuna joto, viongozi wa msafara walikuwepo. Huyu ambaye amefenti akiwa yani ameanguka akiwa kwenye kilomita 41 kati ya 42, ameeleza hapa, tumemsikia kwamba alianza kujisikia vibaya au kuishiwa na maji akiwa ameshakimbia kilomita 39. Kwa kuna kilomita 2 alikimbia hakuna msaada wowote. Pengine watu kama wakina Gida Budai walitakiwa wawepo kwa manufaa ya nchi.
Sidhani kama Gida Budai alitakiwa kuwepo pale kwa ajili ya kutoa maji lakini hii yote huwezi ukalaumu labda kwa yeye kutokupewa maji labda ndio kulisababisha kile ambacho kilitokea. Hapana. Maandalizi ya sehemu ambayo walikuwa wanaelekea na kambi ilipokuwa, hilo ndio kubwa. Kwa sababu unapokuwa unaenda sehemu lazima utakuwa unajiandaa, unajua bwana, nikifika pale mimi nitaenda kulala sehemu fulani, nitakula sehemu fulani, nitatembea sehemu fulani. Yani lazima ujue kabisa logistics zote, kwa sababu mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo alikuwepo kule Gold Coast kabla ya wachezaji kuweza kufika. Yeye ndo alifika kule kwa ajili ya kuandaa mazingira na naamini hata RT na wenyewe tayari walikuwa wanajua ni aina gani ya mazingira ambayo wanaenda kukutana nayo pindi ambapo wanaenda kule Australia. Kwa hiyo hakukuwa na mawasiliano mazuri au maandalizi mazuri ya sehemu kambi ambapo inawekwa na sehemu ambako mashindano yanaenda kufanyika, kwa sababu kama unaweka kambi ya Arusha sehemu ya baridi alafu unaenda Australia kwa wakati ulikuwa kuna joto, inaonyesha kabisa kulikuwa hakuna seriousness pindi ambapo haya yote yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukalaumu kwa mtu kutokuwepo labda kwenye running way zile kwa ajili ya kutoa maji kwa hichi ambacho kimetokea kwa mwanariadha huyo ambaye alikuwa anakaribia kumaliza na kuwa nafasi ya tatu.
Na alikuwa kwenye nafasi ya tatu.
Hiyo ndio shughuli yenyewe. Mchezaji ameenda kule, nakumbuka walienda Australia wacheza ngumi wakina ni Hassan Matumla yule. Akafika kule karibu muda wa visa unaisha, maana kule visa kama inadumu wenyewe hawana shida na wewe.
Zamani.
Kabla ya visa kuisha akaoa, kwa hiyo mambo yakawa mazuri kabaki. Sasa safarini mwanadada ataolewa au
Kwa hiyo ataolewa. So vitu vya kuentertain kiukweli kwa wanamichezo lazima mwe mnatambua dhamira ya dhati na namna ambavyo taifa linaingia udhamini kwenu. Alafu then unaenda unafanya kitendo kama kile. Kwanza unaliaibisha taifa.
Kawaida Kameruni labda.
Na pale kuna ukisoma kwenye passport kuna kama kiapo hivi ama kauli ya mtukufu rais biafu ya wewe kwamba huyu tuna hiki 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 na hiki, sio? Kwa hiyo yani sio wewe binafsi, ni watu wengi. Kwa hiyo haya mambo ni ya zamani. Yaani mimi siamini ni kwamba nikienda sehemu fulani eti ndio nitatoka kimaisha. Wewe kama akili yako haiwezi kujiongeza sehemu kwenye mazingira, kwa sababu kila mwanadamu amepewa akili ya kuweza kukabiliana na mazingira ambayo anaweza akawa ananani nayo. Kwa hiyo sio kwenda huko ndo unaweza ukawa umeweza kufanikiwa. Na hapa unaanza kuwakatisha tamaa hata wale ambao wanataka kwenda kuwasaidieni kwa kiasi kikubwa. Yaani kuanzia hapa vitendo kama hivi tusirudi huku. Si vitu vya kuvi-entertain. Na hata viongozi kwa hapa tena unaanza mtihani mwingine. Yaani mtafanya preparation lakini mtaanza tena kuandaa kisaikolojia kwamba mkienda pale hamtakiwi kufanya hiki, hamtakiwi hivi, mienendo ile, yani unataka hata msipewe ile nafasi ya kunani, kwa sababu inasemekana walikuwa mazoezini. Yeye akasema sijui kuna nini akatoka.
Walikuwa wanakunywa chai.
Yeye walikuwa wanakunywa chai akatoka.
Walikuwa wanakunywa chai akatoka.
Kwa hiyo yani gap tu ya kunywa chai akaenda
Kama anaenda kuchukua vitumbua hivi afu ndo
akalala mbele. Si vitu vizuri, vinashusha hata heshima ya nchi na watu wake kwa ujumla.
ya nchi
Yani leo mtu akifika kwa wale, unatoka wapi sehemu fulani, wewe kitendo chako kidogo tu kinaharibu taswira ya watu wengi.
kinaharibu wengine. Na Walter, kuna wanamichezo kwa kitendo hiki wanataka kuongeza juhudi, wameona kama kumbe inawezekana na sisi tukienda tuzamie. Neno lako moja kwao.
Nadhani kama James ambavyo alizungumza, huwezi ukategemea sehemu fulani wewe uende ili utoke kimaisha. Kutoka kimaisha ni juhudi zako wewe mwenyewe na kile kitu ambacho ile karama ambayo tayari wewe umebarikiwa. Kwa wanamichezo ambao wana fursa za kufanya za kuweza kusafiri kama hivi na kwenda kwenye mashindano mbalimbali, kipaji chako pekee ndio ambacho kinaweza kikakufikisha wewe kuweza kutimiza ndoto zako, lakini sio sehemu fulani kama ambavyo imetokea kwa mchezaji huyu wa table tennis wa Tanzania. Kwa hiyo juhudi ziwe zaidi kwenye kukiendeleza kipaji na kuona ni sehemu, yani ni kama ofisi yako ambayo inaweza ikakufanya wewe utoke kimaisha, lakini sio kwa kutegemea kwamba uende sehemu fulani kwa ajili ya wewe kutoka kimaisha. Juhudi zako, maarifa yako na kipaji ambacho wewe umejaliwa, ukiweza kuvitumia vizuri vyote hivyo, naamini unaweza ukafika juu. Kwa hiyo kwa wanamichezo ambao wako na wanachipukia na wanataka kuja kushiriki michuano kama hii, wasiuchukulie huu kama mfano mzuri. Ni mfano mbaya ambao haupaswi kuigwa, na wao wanatakiwa kuamini katika vile ambavyo wao wanavifanya.
Naam, hiyo ni kuhusiana na michezo ya Jumuiya ya Madola ambayo ilikuwa inafanyika kule kwenye mji wa Gold Coast, Australia. Si mji ambao ni maarufu sana kwa Watanzania wengi, wanajua tu Melbourne labda hivi, ile miji mikubwa mikubwa. Lakini Gold Coast si wengi sana wanafahamu. Wengine nilikuwa nikizungumza nao wanasema hiyo ni Ghana, ngambia hapana, ni Australia. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Yanga ambao wamewasili usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa wakitokea nje ya nchi kule Ethiopia, wakitua Tanzania na wakiwa wameingia kwa mara ya pili sasa ndani ya miaka mitatu, wameingia mara mbili kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Walipoteza kwa goli moja, lakini ushindi wa nyumbani ukawa umewabeba. Hii Yanga ni mara ya pili kuingia kwenye kombe la shirikisho kwa hatua ya makundi, lakini pia ni mara ya pili kuitoa timu ya Ethiopia na wao kwenda kwenye hatua ya makundi, japo ile ilikuwa ni kombe la Afrika.
Ndani ya misimu mitatu.
Tunaizungumziaje Yanga hii ambayo nyumbani haizungumzwi vizuri, kwamba inaonekana Yanga kama inaendaenda tu kwamba Mungu nisaidie?
Ukija kiuhalisia, Yanga hawajawa na msimu mzuri sana kwa msimu ambao unaelekea kumalizika wa sasa hivi 2017 2018. Ukiangalia hata kwenye michezo yake ya ligi, tunakumbuka jinsi ambavyo walianza kwa kusuasua kutokana na mambo mengi. Kikosi cha msimu uliopita, kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanyika kwenye timu, replacement zilikuwa hazijapatikana, majeruhi wengi ambao walikuwa kwenye kikosi kwa kiasi kikubwa walifanya Yanga kudhoofika na kutokuonekana kwamba walikuwa wana nguvu ile ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Wakaingia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Watoa St. Louis ya Djibouti, baadaye anakutana na Township Rollers ya Botswana, anafungwa kwenye mchezo wa nyumbani, anaenda kupata sare ugenini. Angalau kuna kitu ambacho walikuwa wamekionyesha ugenini, na Yanga mara nyingi wamekuwa wakiwa comfortable sana wanapocheza ugenini kuliko jinsi ambavyo wanacheza kwenye uwanja wao nyumbani. Baada ya kutoka pale sasa wakaangukia huku kwenye kombe la shirikisho, wakakutana na timu ambayo watu walikuwa hawaifahamu kwa kiasi kikubwa, lakini pia uzoefu ukawa ni mdogo sana kwao, ingawa tayari walikuwa wameshamwangusha kigogo, lakini hiyo haimaanishi kwamba kutokana na yeye kumtoa Zamalek walikuwa wana nafasi zaidi ya kuweza kumtoa Yanga. Hesabu nzuri ambazo zinatakiwa kufanywa za kuweza kucheza michezo hii ya mtoano ni kitu kikubwa sana ambacho kinaamua wewe kwenda kwenye hatua inayofuata. Ukiangalia Yanga kwenye mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya Township Rollers, kwenye mchezo ambao ulifanyika nyumbani, kama ule mchezo wangeweza kufanya kile ambacho walikifanya kule, ina maana mchezo wa pili ungekuwa mchezo mgumu ambao huwezi jua, labda Yanga angeenda kwenye hatua inayofuata ya makundi kwenye Champions League. Kwa hiyo nadhani alipata somo zuri sana kwenye mchezo wa kwanza, ingawa alikosa magoli mengi sana. Ushindi wa magoli 2-0 ambao aliupata kwenye mchezo wa awali kwenye uwanja wa Taifa ulimweka sehemu nzuri sana ambayo yeye aliweza kwenda kuutetea, akafunga goli 1-0, anaelekea kwenye hatua inayofuata. Kizuri kwenye hatua hii ya makundi kuna nafasi kama ya kuongeza wachezaji watatu kwenye kikosi chako. Kwa hiyo kwenye zile sehemu ambazo zitakuwa zimeonekana zina mapungufu na obvious, ukiangalia Yanga kwa kiasi kikubwa sehemu ya ushambuliaji ni sehemu ambayo imeonekana ya matatizo, goalkeeping ni sehemu ambayo imeonekana ya matatizo.
Vipi kwa goalkeeping?
Goalkeeping Youth Rostan tumeona jinsi ambavyo amekuwa akifanya makosa mengi sana kwenye ligi.
Lakini ni miongoni mwa watu ambao yani ukiniambia mimi Yanga ameenda kwenye hii hatua uanze kupick mchezaji mmoja mmoja, namba moja kwangu, nimeingia hapo sehemu kwangu atakuwa ni Youth Rostand.
Ramadhani Kabwili huzungumzii tu kwenye hatua
Kwangu nitakuja na sababu baadaye.
Ukiangalia kwa kiasi kikubwa overall performance ya eneo la goalkeeping kwa upande wa Yanga halijawa zuri kwenye ligi, kwenye michuano ya Azam Sports, kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia eneo la goalkeeping ni sehemu ambayo imekuwa na madhaifu makubwa. Youth Rostand kwa nyakati tofauti umeona jinsi ambavyo anashindwa kuisaidia timu. Ramadhani Kabwili kwenye mchezo wa awali dhidi ya Township Rollers wa Champions wa ligi ya mabingwa Afrika, unaona aliweza kupewa nafasi, lakini kuna makosa ambayo yalitokea yakawafanya Yanga kuweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo zile nafasi ambazo kwa upande wa ushambuliaji, upande wa goalkeeping, Yanga watakuwa na nafasi za kuweza kuongeza watu kama watakuwa na watu sahihi ambao wanaweza wakaenda kuwa sehemu kubwa ya kikosi ambacho kinaenda kushiriki hatua ya makundi, kwa sababu kuna michezo 6 ambayo wataenda kucheza kabla ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Michezo mitatu ugenini, michezo mitatu ambayo unaenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo kwa hatua iliyofikia ni kuwapa pongezi kwa sehemu ambayo amefika. Kufika kwenye hatua ya makundi kwa mara mbili katika misimu mitatu sio kazi rahisi. Kwa hiyo wanahitaji pongezi na wanahitaji kujitathmini sasa na kuangalia ni sehemu gani, hatua gani ambayo wanaweza wakafika zaidi ya ile ambayo walifika kipindi kile ambacho waliingia kwenye hatua ya makundi wakiwa na Mobi Jaya, TP Mazembe pamoja na Medeama ile ya nchini Ghana.
Na Medeama.
Kwa hiyo wajitathmini sehemu ambayo walifika, waone ni kitu gani ambacho wanafanya ili waweze kusogea kwenye hatua nyingine zaidi ya robo finali hata nusu finali, na kama wanaweza wakachukua kombe pia.
Mabadiliko na kuongezeka kwa kiwango cha Youth Rostan pamoja na Yusufu Muhilu kuanzia mchezo wa marudiano wa Township Rollers mpaka huo wa juzi.
Ni sababu mojawapo ambazo zinawafanya Yanga watembee kifua mbele mpaka hivi sasa. Yaani miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana. Wale Walaita Dicha kwenye mchezo wa kwanza, baada ya Yanga kukosa sana magoli, ilikuwa inawezekana ikawa sare ya 2-2. Lakini unakumbuka namna ambavyo inexperience ya Shaibu pamoja na unfitness ya Vincent Andrew ilikuwa walivyokuwa wanachanganyana. Na yule Jako amepata nafasi takriban 3 kwenye mchezo wa kwanza hapa. Lakini Youth alikuwa amesimama imara. Na mara nyingi inawezekana ukongwe ule ama ukomavu wake mkubwa sana. Kuna baadhi ya maeneo alikuwa anaisaidia timu hata si kwenye tukio labda la mmoja dhidi ya mmoja, lakini namna ambavyo unaweza ukawaona, ukawacommand na ukawashape watu wako. Juzi kwenye ule mchezo wamefungwa bao la mapema sana. Namna ambavyo walikuwa na act kuliweza kuja kushusha pressure ya baadhi ya wachezaji na hata kushusha ile tempo waliokuwa nayo wapinzani. Na ndio unatakiwa uwe vile ukiwa mchezaji mkubwa. Mwanzo wa build up mimi nilimzungumzia Kelvin, lakini Kelvin alikosa ile key ya uongozi licha ya experience aliyokuwa nayo, kwa sababu mistake ya goli la kwanza aliifanya yeye, lakini still baada ya pale akushusha ile jazba ya kuweza kukaa.
Nakumbuka kuna namna fulani hivi mwamuzi alikuwa anaachia sana hizi challenges za miili. Kevi alienda kureact kulipiza kitu alichofanywa Muilu kule, ya akaja huku akacheza tena rafu, yani kwa sababu mwamuzi umeacha kule basi na hii hapa iwe. Haiwezekani vile. Sasa kwa hatua hizi ambazo unaenda na ukicheza na watu wa namna ile kwenye hizi hatua, kuna sehemu unapata advantage, kuna sehemu ambapo unaweza ukaenda kuiumiza timu yako. Kwa hiyo youth, yeye kama youth kwenye eneo lake lile aliona kwamba kuna makosa ambayo yanafanywa na wenzangu, na tayari hapa tuna juniors wengi, kwa sababu pale kulikuwa na Rafael Daud, kuna Yusuf Muilu, watu wote hawa hawajakomaa kwenye michezo ya namna ile. Shaibu Abdalla alikuwepo mbele yake pale, hajakomaa kwenye michezo ya kimataifa.
Pius Buswita,
Pius Buswita hajakomaa, even Kesi hajakomaa kwenye michuano ya kimataifa, ndo anaanza. Kwa hiyo una juniors karibia watu 6 kwenye kikosi. Kelvin mwenye experience kubwa akaonekana kuyumba, yeye akaja akavaa viatu vile kujaribu kuwaweka sawa, kwa sababu kuna kipindi timu ilionekana kupotea katikati na wale jamaa wanakuja sana. Akaanza kupoza ile tempo ya mchezo na namna ambavyo alikuwa anacheza nao ikawa ni vizuri, kuwakumbusha majukumu, hapo unatakiwa uwepo ama unatakiwa uwepo. Ni sawa tu na ule mchezo wa pili ambao walicheza na Rollers.
Mswano.
Na moja kati ya makosa ambayo Yanga waliyafanya kwenye michezo ile miwili ya Rollers ni kukubali youth asubiri, alafu then aingie Ramazan Kabwili.
Ramadhani Kabwili,
Kulikuwa na siasa ambazo zilianza kuibuka. Unajua Tanzania si watu wengi sana ni watu wana uwezo sana wa kujaji mpira.
Naam.
Na ile influence ya watu kwamba hapa atoke fulani acheze fulani. Yanga waliingia kwenye ule mkenge kwenye mchezo wa kwanza. Lama sio kipa mbaya, ni kipa mzuri, lakini kuna vitu vingi, kuna sehemu nyingine inahitaji zaidi ya uzuri wako kwenye kudaka, kwenye goalkeeping ili uweze kuwavusha wenzako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kaendo ukiwa unasema nyani mzee huwa usimuona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, hususan kwenye mbuga ambazo ziko karibu na makazi ya watu.
Amekwepa mishale mingi. Naam.
Kwa hiyo ukikutana kule kwetu tunawaita nchimbo wajika, yani lenyani lile kubwa ambalo linatembea peke yake.
Gendaeka naye.
Ukikutana nalo lile, yani wewe usilione kama li mtu fulani, yani li mnyama tu lime survive tu kibahati mbaya bahati mbaya.
Kuna mengi kayafuatia.
Mengi sana limekutana nayo na limeweza kuyavuka.
Naam, ni James huyo akituelezea na kufafanulia zaidi kuhusiana na mchezo huo kati ya Wolaita Dicha na Yanga. Lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko afu tutarejea. Na tumerejea tena hapa ndani ya kipindi cha Viwanjani ambapo kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3:30 usiku mara baada ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana kama ndo wajiunga nasi kwa sasa hivi. Mara baada ya Yanga kuwasili, ndege iliyowaleta ndio hiyo hiyo ilihusika kuwachukua vijana wa Ngorongoro Heroes kwa ajili ya kwenda kule Kongo kwenda kucheza mchezo wa marejeano na vijana wa Kongo chini ya umri wa miaka 20. Na kumbuke walitoka sare hapa nyumbani, kwa hiyo wanalazimika angalau wapate goli kule ugenini. Mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wanalazimika kupata goli. Lakini kwanza tumsikilize kocha msaidizi wa Ngorongoro Heroes Juma Mgunda.
Ya mpira yako matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Kwa hiyo yaliyotokea yale yalikuwa ni matokeo ya mchezo, kwa hiyo hatukuteleza, isipokuwa tumejipanga baada ya mchezo ule. Kuna vitu ambavyo vilijitokeza ambavyo vilisababisha tukapata sare ile, hivi ambavyo tulifanyia kazi na hakika kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri katika mchezo wa marudiano ambao tunakwenda hivi sasa hivi tuko njia moja kwenda kusaka ushindi huo. Kwa hiyo na amani kabisa kwa mazoezi tuliyoyafanya na mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo ule na mazuri ambayo yalionekana katika mchezo ule, yale mazuri tumeyafanyia kazi na yale mapungufu tumeyafanyia kazi vile vile. Kwa hiyo mwisho wa yote Watanzania tuwe kitu kimoja tu, inshallah tukafanya jambo zuri zaidi.
Juma Mgunda huyo akizungumza na mwandishi wetu wa habari Timzo Karugira ambaye alikuwa yuko pale akiwasubiri Yanga, ndo akakutana na vijana hao wa Ngorongoro wakijiandaa kuondoka. Walter, mpira wa miguu na matokeo matatu. Kocha anaanza kuongea hivyo kabla hata mchezo haujachezwa, ndo tumetoka.
Sidhani, unajua kwa kiasi kikubwa walimu wengi wa mpira kujielezea huwa inakuwa kuelezea zile mbinu mara nyingi hawapendi. Kwa hiyo kwa upande wangu naona Mgunda hakutaka kuelezea kiundani zaidi nini ambacho wamejiandaa nacho kwa ajili ya kwenda kuwakabili Kongo, lakini hautakuwa mchezo mrahisi. Tuliona Kongo jinsi ambavyo waliweza kuja kutafuta sare. Ingawa kwa upande wangu sare ya bila kufungana mimi naona huwa ni nzuri zaidi kuliko sare ya magoli, na angalau unaweza ukawa kwenye nafasi kama utaweza kwenda kupata goli kwa mpinzani wako.
Ngorongoro Heroes tuliona kabla ya kucheza mchezo huu, tuliona michezo yake miwili, mchezo dhidi ya Morocco, mchezo dhidi ya Msumbiji. Katika michezo yote hiyo, mchezo wa Morocco 1-0, mchezo wa Msumbiji 2-1. Ingawa mchezo wa Msumbiji unakumbuka kabisa jinsi ambavyo hali haikuwa nzuri sana kwa kikosi cha Ngorongoro kutokana na ubora ambao ulionyeshwa na kikosi kile cha Msumbiji. Kwa hiyo tayari wameshapata sare. Chochote ambacho kama unataka kwenda kwenye hatua inayofuata lazima uhakikishe kwamba unaenda kupata goli kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo haitakuwa kazi rahisi. Amin Ninja ambaye ndio kocha mkuu wa kikosi hichi, tulimsikia kabla ya mchezo ule dhidi ya Kongo, alizungumza na akaulizwa kama anawafahamu Kongo, na alisema kwamba alikuwa hahitaji kuwafahamu, yeye angewafahamu siku ya mchezo wenyewe, na nadhani kwa kiasi kikubwa siku ya mchezo aliweza kuwafahamu na tayari sasa hivi anawafahamu. Kwa hiyo atakuwa ameshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba anaenda sasa kucheza na timu ambayo anaijua, na tayari atakuwa na mbinu sahihi za kuweza kuwakabili na kuwatupa nje kwenye michuano, ila haitakuwa kazi rahisi. Naamini kwa kile ambacho Juma Mgunda alikuwa anakizungumzia hapa, kwa makosa ambayo walikuwa wameyaona kwenye mchezo wa awali, kwa yale mazuri ambayo tayari walikuwa wameshaona, wataongeza na watafanyia kazi yale mapungufu ili waweze kupata ushindi, lakini kiuhalisia hautakuwa mchezo mrahisi.
Unaiona Ngorongoro ya Ami Ninja ikivuka hii hatua, hasa ukichukulia Kongo wakiwa nyumbani wanavyocheza?
Mi kwangu naweza nikasema kwamba mchezo ni mgumu, lakini kupata matokeo yatakayovusha yanawezekana kama watakuwa waliangalia makosa yao kwenye michezo yote mitatu. Mimi sisemei mchezo mmoja kwa sababu makosa mchezo wa kwanza walivyoshinda na Morocco hakufanyiwa kazi mchezo wa pili, yakaonekana tena makosa mengine mchezo wa tatu pia sikuona kama yaliweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa huu muda ulikuwa ni mrefu sana, mwalimu inawezekana pamoja na jopo lake wakakaa wakaangalia zile mistake na kuangalia ni namna gani wanaweza wakaenda kubadilisha matokeo ugenini. Lakini nikiangalia naona kwamba kuna hatua fulani wale walikuwa wametuzidi. Unajua ukiwa unafuatilia sana hii mipira ya hususan hapa kwetu barani Afrika, ukiambiwa under 20, under 23, kuna watu kama unakuwa unafuatilia sana unakuwa unajiuliza. Niliona mazoezi, niliona picha ya Habibu Haji Kiombo akiwa amevaa jezi za timu ya taifa. Ilikuwa ni timu hii akiwa na hao kina Shabani Ada. Sasa sidhani kama aliongezwa huku au alikuwa. Unajua kuna wachezaji ambao wana experience tayari kwenye ligi yetu, lakini wana age ya kuweza kucheza.
Ndio. Kabisa.
Niliona tuna mzuka zaidi wa wachezaji wengi waliocheza Serengeti na kujaribu kwenda nao tukiona kwamba ni sahihi na ndo tunawakuza ili wafike kule level.
Yeah.
Haiko hivyo duniani. Kuna watu wanatokea tu. Mimi nishatoa mifano mingi tunaongea hapa. Kikosi cha Ufaransa ambacho kilitamba huku chini, Antoine Griezmann hakuwa mmoja wao.
Exactly.
Kama unakumbuka kikosi cha Ufaransa ambacho kilichukua kombe la chini ya miaka 20 2012, walimfunga Uruguay kwa mikwaju ya penalty. Nakumbuka alikuwa Pogba, alikuwa Courtois Zuma yuko timu ya taifa? Hayupo.
Hayupo
Ni Samuel Umtiti ndio alikuwa na double pale. Lakini kuna watu wengine si lazima watafika kwenye peak.
mpaka mwisho.
Kuna wengine watakuja tu wataingia njiani humu, yani walikosa malezi kwenye youth huku vizuri, lakini baadaye itakuja ita click. Sisi tutakiwa tufanye hivyo, tufanye scouting ya namna hiyo. Kwetu tuliona, nimeona Paul aliingia pale, lakini wengine ambao walitoka nje ya Paul nafasi ilikuwa ni mara chache, yani wachache. Nimeona rotation ya watu watatu wanne, lakini tukiongea uhalisia kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi wamepata experience ya michezo ya ligi na wakaweza kuamua michezo tayari. Ile joto lao tulitakiwa tufanyeje? Twende nalo, tungeenda na ile nguvu yao. Tukaja watu kama hapa sasa tunazungumza Yusuf Mwilu, sijui exactly umri wake kama umevuka au vipi, inawezekana akawa anacheza huku huku, lakini watu walimweka kwa sababu tuna mizuka ile ile ya Gabon na kule tulikoshindwa kwenda kumalizia. Kwa hiyo hizo tuachane nazo. Mwalimu anajua kwamba hapa sasa hizi sasa plan ni kuangalia. Mimi kwangu angeangalia watu ambao wanaweza wakaenda kumpa matokeo.
Kuleta matokeo.
Yaani unapocheza na watu kama wale, wao ni result oriented kwa hatua ile pale walipofika.
Wanachotaka wao ni matokeo basi.
Wanataka matokeo. Sisi tushacheza sana huku chini. Tukifika na sisi tunataka tufanye hivyo kwa sababu nachukua mfano wa timu kama Zambia. Walichukua lile kombe mwaka jana michuano iliyofanyika pale kwao.
Kwao ya.
Wachezaji wengi waliokuwa wanacheza, yani ni first wanaanza Zanaco. Ukienda Zesco sikuona sana wachezaji kwa sababu wao hawakuchukua sana juniors, lakini wengine wote walikuwa watu kama wakina Fashion Sakala,
Fashion Sakala, Patson
Sakala
Patson Daka ambaye alikuwa ndio mchezaji bora wale mashindano na baadaye ameondoka amekuwa ni mchezaji bora kijana wa
Daka, Afrika.
wa Afrika nzima ndio.
Afrika nzima. Ni watu ambao wameshapata experience ya kucheza ndani.
Wanacheza, yani timu zile wanacheza. Sasa si tuna group la watu ambao inawezekana ni machaguo ya pili kwenye timu ambazo wameenda kwenye hizo timu. Sasa ile experience na game time hawajapata sana. Unakutana na watu ambao labda wanacheza sana. Unategemea nini? Lazima kuna kile kitu fulani una miss nyuma yao. Lakini vile vile mimi niliona pia kuna namna ya kuweza kustudy mchezo kwa ndani ya dakika 90 na kujaribu kuangalia ni makosa yapi tuyarekebishe, hususan kwenye pati ya kutengeneza nafasi. Kuna utatu wa watu watatu wamekuwa wakicheza siku zote na type yao imekuwa ikichezeka hivyo hivyo. Asad akiwa juu yao, kuna double holding wawili ambao ni Alingazi pamoja na Kelvin Nashon wanacheza hapa.
Kevin Nash.
Lakini ukijaribu hao watoto sinakaa nao, ukijaribu kuzunguka huko wanakwambia kuna Christmas tree fulani tunayoambiwa, lakini sisi hatujawahi kujifunza nayo.
Kuicheza.
Yaani malalamiko ukikaa nao huku pembeni ni mengi sana. Lakini sasa mwalimu kule ndo anayejua na mwalimu yeye ndo anaangalia hao watu wana switch kwenye mfumo gani. Mwisho wa siku all the best kwa Ngorongoro. Tunahitaji kuwaona wachezaji wetu wakifika mbali, tunahitaji kuwaombea. Sala tu pekee hazitoshi, wao wajue kwamba bendera ya taifa wameibeba yao, ule mzuka waliokuwa nao wakati wanawatoa kwenye timu zingine kwenye michuano ya under 17 waendelee nao.
Bila shaka dua zetu ziko kwenu vijana wa Ngorongoro Heroes, na sisi tunawaamini sana kwamba mnaweza mkafanya mambo kule Kongo na mkatoa kimasomaso karejea kama ambavyo Yanga walipokelewa, basi Watanzania kwa ujumla tukaja tukawapokea na nyinyi ili muende kwenye hatua ambayo inafuata. Na uzuri wa michuano ya Afrika bana, ukifuzu tu ukaenda kwenye mashindano yenyewe kuanzia nusu finali unakuwa umepata tiketi ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuna raha yake kadri unavyozidi kusonga mbele kwenye michuano hii. Sasa tuende kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo tayari timu moja imeshatangulia Arusha. Mtibwa Sugar tayari wana uhakika wa kupata milioni 50 ama milioni 10. Yaani kati ya hizo lazima moja anaipata mara baada ya kuondoa leo hii Stand United kule mjini Shinyanga. Lakini kwanza tuende taratibu tuangalie hizi timu zilitokea wapi mpaka kufikia hapa kwenye hatua hii ya nusu finali. Na tuanze na Stand United wenyewe. Stand kwenye hatua za mwanzoni kabisa walianza mchezo wao dhidi ya EFC ya Arusha wakashinda 3-0, wakaja wakacheza na Pamba wakashinda 2-0, wakaja wakakutana na Dodoma wakashinda kwa mikojo ya penalty 4-3. Na mara baada ya hapo wakacheza mchezo sasa mwingine kwa katika raundi ya 5 ambao ulikuwa ni mchezo wao wa 4 wakicheza dhidi ya Njombe Mji na kushinda kwa goli 1-0. Hiyo ni kwa upande wa Stand United, safari yao jinsi ambavyo ilikuwa. Lakini kwa upande wa Mtibwa wenyewe, na wenyewe pia wameshacheza michezo hiyo minne, kwa maana raundi ya pili mpaka ya 5. Walianza na Villa Squad wakashinda, wakacheza na Majimaji Rangers wakashinda 2-1, 2-1, wakaja wakafunga Buseresere goli 3-0 kule Mwanza, lakini Buseresere hii ni ya kule Geita, na wakaja wakaitoa Azam kwa penalty 8-9. Tangu kuanza kwa michuano hii na mpaka inaenda fainali, Mtibwa hajacheza nyumbani mchezo wowote.
Yeah, lakini ukiangalia kwa upande wa Stand United kabla ya mchezo huu dhidi ya Mtibwa, mechi zake zote alikuwa ameshinda, na wakati anafanyiwa mahojiano pale Athmani Bilali Bilo alikuwa anatamba akasema mimi mechi zote nimeshinda, kwa hiyo leo naenda kumfunga tena Mtibwa.
Kwa Mtibwa kuna mechi amefunga.
Hakuna hata Mtibwa naye hajapoteza mchezo wote, lakini
Hajapoteza.
Bilali
yeye kwa jinsi ambavyo alikuwa anakiona kikosi chake akawa anaona kwamba alikuwa na nafasi, na kwa kiasi kikubwa Stand United nadhani naye michezo yote amecheza nyumbani, inaweza kawa mchezo
Kama hafungwi. Na mmoja amecheza Mwanza.
amecheza na Buseresere away.
mmoja tu yeye ndo amecheza nyumbani
Na stendi mmoja amecheza na Pamba.
Na Pamba.
na Pamba.
Yes.
Alicheza na Pamba Mwanza, lakini michezo mingine yote ameweza kucheza nyumbani, na leo alikuwa anafikisha mchezo mwingine wa nne ambao alikuwa anaenda kucheza nyumbani, lakini ameshindwa kuutumia uwanja wake vizuri.
Kacheza nyumbani.
Ukiangalia ukianza kuangalia kwa kufananisha ile like to like, unaona kabisa Mtibwa Sugar walikuwa na deserve kupata hichi ambacho tayari wamekipata, kuingia kwenye hatua ya fainali ambayo itafanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Angalia mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa. Kwa kiasi kikubwa uwanja ulikuwa umetunyima ile hali ya kuona ile ladha ya mpira kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na uwanja kutokuwa katika matunzo mazuri, kitu ambacho kingetufanya tuone soka la kiwango cha juu kutoka kwa timu zote hizi mbili. Ukija kwa uhalisia ambao ulikuwa unaonekana pale, ukija ukimwambia mtu kwamba ile ilikuwa ni nusu finali ya Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo inamtoa mshiriki wa kwenda kushiriki Confederation Cup ya Africa, hakuna mtu angeweza kuelewa haraka, lakini ndio uhalisia ulivyokuwa. Angalia Hassan Dilunga kwa ustadi wa hali ya juu kabisa anaipeleka Mtibwa kwenye hatua ya fainali. Magoli yake mawili Kwa ustadi mkubwa sana. Anafunga kwa muda usiozidi dakika 9, dakika ya 30, dakika ya 39 ya 39.
Na dakika 38
Anaonyesha utofauti na kile ambacho Mtibwa alikuwa amekinuia kuanzia mwanzoni, kinawafikisha na Zuberi Katwila anafanikiwa kuipeleka timu kwenye hatua ya fainali. Kwa upande wa Stand United, nadhani ile hali ya kujiamini kama ilikuwa imezidi, lakini huwezi kuacha kutaja pengo la beki wao Eric Mliro ambaye alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Njombe Mji.
dhidi ya Njombe Mji.
Kwa kiasi kikubwa amekosa mtu ambaye alikuwa anapata pale katikati, yeye pamoja na Ali Ali tayari walikuwa wameshatengeneza combination ambayo ilikuwa inaonekana anafanya kazi. Lakini kutokuamini pia walinda milango wake Stand United kwa kiasi kikubwa kumeweza kuwagharimu. Frank Muonge alikaa golini kwa muda mrefu sana, lakini baadaye Mohamed Makaka akaja kuchukua nafasi. Kwenye mchezo wa ligi, Mohamed Makaka kwenye mchezo dhidi ya Majimaji wakafungwa magoli 3-1 kwenye uwanja wao nyumbani. Wakamtuhumu goalkeeper kwamba ali
Ni muamala ulihusika.
muamala ulihusika, akaondolewa golini,
Au alikuwa sio muamala. Yaani yeye makosa yake ndio aliyogharimu
yaliwagharimu wao kuweza kufungwa. Kwa hiyo Frank Muonge anarejeshwa golini, leo anaanza, anafunga magoli mawili, baadaye wanakuja kumtoa tena. Kwa hiyo kunaonekana kutokuwa na hali ya kuelewana kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nadhani kwa hatua ambayo wamefika, nadhani wamefika hatua kubwa sana. Kwa hiyo wanatakiwa kuanzia hapa sasa kuona nini ambacho wanaweza wakakifanya kwenye msimu unaokuja. Lakini hongera kwa Mtibwa ambao wamefika fainali. Shughuli ya tutajua nani ambaye atacheza naye baada ya mchezo wa kesho kati ya JKT Tanzania dhidi ya Singida United.
Mchezo utachezwa Jumatatu, taarifa zilizopo. James, kwa Mtibwa kuingia fainali, tayari mchezo kati ya Singida na JKT ndio imekuwa fainali kwa sababu wanaoshinda pale ndo anaenda kwenye michuano ya kimataifa automatically.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo ambao pengine ungekuwa mzuri sasa unaweza ukaharibika kutokana na hali hiyo.
Mi bado nauona ushindani utakuwepo kwa hiyo siku ya Jumatatu ambapo Singida watakuwa wanawakaribisha JKT Tanzania. Lakini pia bado naiona ladha kwenye mchezo wa mwisho pia, kwa sababu ameenda ndio atakayeingia huko anajua ana kofia ya uwakilishi wa nchi, lakini kuna mzigo.
Lakini kuna 50 pale.
Unajua siku zote mzigo hawa wachezaji unaowazungumza hapa ni siku hizi tu sheria ndio zimekuwa ngumu. Walikuwa wanaenda kwenye makombe ya ng'ombe kwa ajili ya mizigo tu hii ya kawaida kawaida. Sasa unadhani kuna 50 iko pale? Yaani timu yoyote lazima morali ya wachezaji yake bana, yeye mkipata hii labda nusu ni ya kwenu. Sasa mna squad labda ya watu 30, alafu imepatikana milioni labda 25 au tuseme 30. Ni shilingi ngapi mnakuwa mmepata? Lakini vile vile bado medal kuvaa. Unajua mimi naamini zaidi kwenye mafanikio kuliko kile ambacho unaweza ukakipata kwenye manani. Sehemu ambayo umewahi kufika, yani mimi nimecheza mpira alafu sijawahi kuachieve kitu chochote, alafu nakuja kusimama hapa nini na nini, vinakuwa kidogo haina ile nguzo nzuri ambayo umeweza kuwa umejisimamia. Lakini medo ya michuano mikubwa ya pili kwa ukubwa Tanzania ni kitu kikubwa kwao, ni sehemu ambayo wanaweza mtu akaenda akaweka alama. Kwa hiyo upinzani hiyo Jumatatu upo na hiyo tarehe 2 Arusha kitawaka vile vile, mimi naamini hivyo. Na ukitoka hapo ukirejea kwenye mchezo wenyewe husika, mchezo ulikuwa ni kama Mtibwa walikuwa na watu ambao waliweza kuamua matokeo, kwa sababu nimeona namna ambavyo Dilunga amefunga goli la kwanza. Kulikuwa na mistake nyingi ambazo zilisababisha kufungwa na sio Frank. Goli la pili, Frank simlaumu kwa namna alivyofungwa, labda naweza nikalaumu mpira ulivyokatiza, lakini Dilunga amefanya dominance peke yake kwenye penalty box kuanzia kule ambapo Kevi alizuia mpira mara ya kwanza akatishia. Dilunga ametoka kwenye kofia. Angalia Dilunga hapa kuwepo, aliyekuwepo huku ni Chomeka kwenye penalty box amekabwa. Dilunga huyu hapa peke yake. Angalia Kevi ana nani, Dilunga anatembea tu, hajaonekana kama ana hatari bado. Wale wamekaba hivi afu hakuna mtu amekava hapa. Huyu mwingine ameenda kukimbia naye sijui ni Gambo.
Ismail Gambo.
Then unakuja kusema goalkeeper amefanya nini? Kwa sababu walimtoa mwishoni. Na sababu zenyewe itakuwa
Sio no, mwanzoni mwa kipindi cha pili.
kipindi cha pili. Sababu zenyewe zilikuwa ni magoli. Sasa magoli yenyewe ndio ya namna hii. Kwa hiyo wanajichanganya tu wenyewe. Lakini ukirejea juzi mchezo hapo walivyokuwa wanacheza na Mwadui, mimi nilikuwepo hapa. Nilisema hawa mimi kwangu ni vinyonga. Yaani nawaita stand kinyonga. Umuelewi, yani nauma za vipindi. Yaani leo anaweza akakupa hiki, wewe unatarajia kesho kutwa akakupa hiki, akanyima, akaja asikupe kile ambacho unaona. Stand huyu alicheza na Lipuli, nakumbuka hapa mwezi wa pili hapa.
Pasipo hali ya kutarajiwa kabisa. Mimi niongea na Matola kabla ule mchezo, haamini kama wanaweza wakaenda kutoka kwa kasi waliokuwa nayo baada ya kubadilika, wakashinda 3-1 Lipuli. Wametoka pale wameenda Singida, kila mtu anaamini hao wanaenda kufungwa vibaya mno.
Wakashinda 1-0.
Singida akapigwa hili moja, ndio mchezo wake wa kwanza ameshindwa pale.
Moja.
Wakatoka na consistency ile, wametoka huko wakaja wakakutana na Majimaji hapo wakiwa kwenye form, wakafungwa.
Wakapigwa 3.
Njombe walicheza nao nusu finali wakipeleka wachezaji 13, wakafungwa goli 1-0 Njombe. Wakasema tukileta mechi inayofuata ya ligi tunacheza, tukileta watu wetu sisi hapa, nyinyi tunaondoa, tunachukua pointi 3 kwa namna mlivyocheza hivi. Walikuja na watu wao, walikula 3 kawaida, wakaondoka. Sasa leo inawezekana hii kwamba tulimfunga Mtibwa mechi yetu ya kwanza, si lolote si chochote. Kuna shida namna ambavyo wanaandaliwa kisaikolojia. Wana squad nzuri, lakini kuna makosa yale ya utayari kwamba labda itafika tu tutachukua, itafika tu tutachukua. Lakini kizuri pia ni kwa Hassan. Hassan anaanza kuprove, Hassan anaanza kurudi yule wa Ruvu Shooting. Kabla hajaenda Yanga, hajaenda Stendi, sijui hajaenda JKT Tanzania. Ameanza kurudi. Na kwa overall mashindano yote naamini kama nitakuwa sipo sahihi tutawasiliana na watu wa Mtibwa, ndio top scorer wa kikosi chao kwenye ligi na hata michuano hii.
Kikosi chao ndo yeye ana magoli 4.
Takriban goli lake la 8 anafunga leo. Kitu kizuri ni mtoto ambaye anaonyesha ishara yake. Zawadi amekuwa akiendelea kuzipata, anaonekana ni mtoto ambaye amekuja na baraka, kwa sababu wakati anawafunga Lipuli uwanja wa Samora alikuwa ananyonya kidole na mpira ameweka kwenye shati akimaanisha kwamba bado.
Baraka za ndoa hizi. Kishaoa tena ndo hivi. Kuashiria kwamba kuna kijacho.
Lakini sasa hivi kuna mechi aliwafunga Azam pale nakumbuka, akawa anaonesha tayari amekuja.
Wanalea.
Kwa hiyo bado neema za mtoto zimeendelea.
Zinaendelea.
Kwa hiyo kaza kaza mzee, neema za mtoto ni nzuri.
Walter, kwa kumalizia kwenye mechi hii, wakati wanafungiwa wasishiriki katikati ya miaka 2000, Katwila alikuwa ni mchezaji. Unamuona sasa ile adhabu anakuja kuilipa akiwa kocha, kwamba huenda akaqualify akaanza kupunguza ile adhabu.
Inawezekana kabisa kama wataendelea na hali ambayo wamekuwa nayo kwa kiasi kikubwa. Mtibwa wana watu ambao wanaweza wakakupa matokeo na ukizingatia aina ya mpinzani ambaye anaweza kwenda kukutana naye, aidha awe JKT Tanzania au Singida United. Kwa kiasi kikubwa timu kama JKT Tanzania imekaa kwa muda mrefu, lakini huwezi ukaacha kuwapa ile hali yao ya kutokuwa na watu ambao wana experience kwenye michuano mikubwa kama ambavyo iko kwa Mtibwa Sugar. The same kwa kikosi kipya cha Singida United ambacho kimeonekana kutokufanya vizuri kwenye aina ya michezo ambayo ulikuwa unampa nafasi ya yeye kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo namuona Zuberi Katwila akiwa kwenye nafasi nzuri sana ya yeye kuweza kuanza kulipa ile adhabu ya kafu. Yeye wakati akiwa mchezaji, sasa hivi kama kocha, waanze kuipunguza na baadaye kuja kuimaliza sasa, ili pindi ambapo watakuja kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa wawe ni timu ambayo inaweza kushiriki bila vikwazo vyovyote. Ingawa nadhani ulimsikia Henry Joseph alikuwa anazungumza, anasema kama kutakuwa na fair play labda tunaweza tukapata nafasi ya kushiriki michuano hii.
Fair play CAF sasa. Hiyo ni shughuli ya CAF. Na hiyo ni kuhusiana na nusu fainali ambayo imechezwa kule Shinyanga, na tayari Mtibwa wameshatangulia Arusha wenyewe. Si kwamba ndo wameenda Arusha, hapana, wanaendelea na ligi kwanza kwa sababu fainali ni tarehe 2. Bila shaka watu watangulia mapema tu kwenda kuamshaamsha kule Arusha kabla ya tarehe 2 yenyewe. Ni James Samuel huyo pamoja na Walter Harrison ambao tumekuwa nao hapa kwa lisali zima tukiangalia viwanja tofauti tofauti kutoka ndani pamoja na nje ya nchi. Mimi ni Pascal Kabombe, tukutane tena Ijumaa ijayo saa 3:30 usiku mara baada ya Mshike Mshike Viwanjani. Lakini kwa sasa endelea kutazama Azam Sports 2.